Bunge power. Nataka kupeana reward ya 500 hapa saa hii. Napeana 500. Mwenye amesoma SHA Act ainue mkono. Napeana 500 saa hii.
Sorry?
Napeana 500. Mwenye amesoma SHA Act.
Oya, anapeana 500.
Either kuwe one term ama two term. Kama umesoma SHA Act, inua mkono uje unijibie swali moja hapa. Nakupea 500. Niongeze?
Wacha niulize swali. Anasema hivi mwenye hajasikia.
Niongeze?
Kama umesoma SHA Act, anapeana 500.
Kama Haya, thao.
Si bado umesoma.
Haya, Sawa, thao. Nakupea thao.
Na saa hii ndio usigoogle alafu muitishe pesa. Hakuna.
Hakuna? Huko? Haya, kuja. Nakupea thao.
Simama kama umesoma SHA. Hajasoma SHA. Ndio maana ameketi. Umesoma. Haja.
So ukipata watu wenye wana complain hawajaisoma. Ukipata watu wenye wana complain kuhusu SHA hawaja take their time kusoma. Wamekuwa kwa TikTok, which is good. Okay, so kwa nini ukienda ukishalipa SHA yako, your SHA inakuwa defaulted?
Bado member.
Kwa nini ukilipa SHA na umeshalipa, ukienda hospitali wanakuambia SHA yako haifanyi kazi? Acha niwaambie siri ni gani. Haya, wenye walifanya business wanajua principles of insurance. One principle of insurance is utmost good faith. So when you go to register your SHA na udanganye information, just know SHA iko na access to your data. So once you lie in the registration na SHA ifanye configuration huko ipate ulidanganya, by default they will not pay your claim. Hapo ndo maana unapata wengine wanasema, "Oh, SHA yangu haifanyi, SHA yangu haifanyi, nililipa." But the reason is sana sana ile kwa informal sector. Sana sababu ni hii. Wakati uko unaenda kuregister SHA yako, walikuuliza unafanya kazi? Sifanyi. Unafanya nini? Sifanyi. Na ujue they have your record. So sasa ile wakikunyima matibabu unasema SHA haifanyi. But at the first you are dishonest to yourself. When you are registering haukuwa honest. Okay. Kwa nini civil servants they are complaining about their SHA? Look here. Mwalimu alikuwa hapa hivi aliongea, hata daktari alikuwa hapa, nilikuwa nataka kuwarebuttal. Teacher Service Commission will say it is right or wrong. Teacher Service Commission ime contract a company called Mnet to pay the insurance of the teachers. Am I right or wrong? So who is to blame? The government, it has handed over power to Mnet to insure the teachers. So if a teacher is not covered by for the SHA, will you blame the government or will you blame the provider? Should I continue? Okay, ask your question.
Ask a question.
Taxation. SHA is being used as a tax.
Not
I'm just getting your point.
Nani?
Okay, just ask your question.
Amekubali, lakini member amekubali. Kama angekataa ningekataa pia. Amekubali. Haya. My friend, raise your question.
So my issue is, this guy anakuanga tu
Yeah.
Nani? Raise your question.
Sawa. SHA inachukuliwa kama tax.
Correct. Correct.
Sawa sawa.
Correct.
So since it is being collected as inacollectiwa kama tax, how is it being remitted kwa hii yenye unasema na it is a private? Si get connection ya SHA na ni government ina collect.
Let me answer that question.
Government ndio ina collect, si hiyo Sijui ni nini.
Kuna swali yako pia? Gani hiyo?
Second question, eh?
Umesema walimu cover yao wanashughulikiwa na Mnet. And we know very well walimu wako na cover mbili, wako na SHA na wako na ingine ya mbili tofauti. So wako na double insurance.
Okay.
Wako na SHA na ingine. So hiyo unasema Mnet si SHA.
Okay.
Ni different.
So should I answer the first question?
Answer, anzia na huyu.
So this is how it happens. Eh?
Kiswahili ama Kizungu?
You itakuja kesho. Okay.
Haya, tulia basi.
The Ministry of Health imedelegate the power to Treasury to collect the contributions. Once contribution has been collected from the Ministry of Health, sasa nikasema mwenye alisoma hiyo act ainue mkono. This is how it happens. Through Public Procurement Act and Asset Disposal Act, you apply as an insurance cover and you are given your zone to settle the claims of SHA. Sawa mpaka hapo? So once the ministry inakupatia power, it can give like APA the power to settle the claim. So it is up to APA to settle the claim.
Tumeelewana mpaka hapo? So the work of the ministry is to collect the contribution through the treasury. After it has done that, it contracts insurance provider, which it is in the act. It should contract insurance provider to settle the claim of that bill. After insurance provider may settle the claim of the bill, he will forward the bill to the Ministry of Health to be refunded. So you have to have the two of them. About the teachers. Umeelewa mpaka hapo? Ama nimekuchallenge?
Elewa.
So about the teachers, when they were in the state
Okay. Ameiacha loose, ameiacha loose.
Where?
Ameacha loose in this You see?
Okay, you tighten. Yeah.
But now, hold on, member, I'll give you a chance to rebut.
Okay, sawa.
Get your facts right.
My facts right, namuona tu kando.
Sawa, ni sawa. Utamuona kando ama hapa?
Tutaonana kando, tutaonana
Okay.
Kando ama hapa?
Ah, mimi najibu hapo, but after nishamuona kando.
Okay. Sawa. About the MNET, it's the work of Teacher Service Commission that will contract the MNET. It was not the executive. Sawa. Okay. Tumeshamalizana with dishonesty during your registration of SHA. The other thing. Okay, it depends on that what you want to hear. So, kwa nini pia
Bro.
No problem, you come and rebuttal yours. So, you'll get a hospital, SHA iko na three funds. My members wamesema hapa, I will not repeat, sitairudia. So you'll get a hospital iko contracted to provide primary health care. But wewe unaenda kwa hiyo hospitali unataka kupata social health fund. Unaona? So by default that SHA won't work in that hospital. So when you walk into that hospital, waulize which fund are you providing in this hospital, na uhakikishe ya kuwa the insurance license ya hiyo kampuni ya hiyo hospitali, it is valid, because if the insurance is in, no, sorry, if the license is invalid, then your SHA won't work in that health facility. Another thing, it was about accountability. Look, NHIF haikuwa na any accountability. Hii maana ya kusema ati kuna mgonjwa anafanya kuna the reason why these hospitals are complaining because in NHIF hapakuwa na accountability. You as a patient for now, you can go and get your account statement, you compare, uone nilienda hospitali fulani fulani wakanitibu kitu fulani fulani, and you compare. And if kuna kitu imeongezwa kwa that statement, you have a right to report that case. So that's why unapata most of these health facilities that are complaining because penye walikuwa wanakulia imefungwa. Why? Because now things are digitalized. Because a patient can have his or her own record. So my dear brothers, just know this, SHA is working. Don't buy the idea SHA is not working. It is your honesty. It is your honesty that will determine if you will be covered ama utatupwa nje ya system. So when you're going to register your SHA, first thing, be honest to those questions you are being asked. And then when you're going to any hospital, don't just walk to any hospital. Inquire that is this hospital contracted to provide this certain SHA? Kama hai provide that SHA, walk away from that hospital. Lastly, my AOB. Very soon, we're going to write our proposal to the Ministry of Health because SHA, if you read the act, SHA inasema if you are a citizen of Kenya na uko abroad, SHA has to cover you. And now we have seen the Ministry of Labor inatafuta vijana waende wafanye kazi. So we want the Ministry of Labor and the Ministry of Health and the Ministry of Foreign Affairs to work in conjunction that our brothers and sisters wenye wamejitolea kwenda kutafuta kazi ughaibuni, their SHA is working there.
Ukimalizia.
Nikimalizia, Thank you very much.
Bro.
And if you have any question, I will answer it.
A question, eh? Wewe unasema na kuna swali.